Kwenye vlog nyingine, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Sasa hivi nipo nataka kwenda kwa posta kufata ile ring light yangu, sio kuifuata tangia wiki iliyopita, walituma Jumatatu, kwa hiyo nilikuwa nize, alafu leo nataka niifuate, ngoja.
So nimesharudi kutoka kuchukua ile ring light, nitakuja kuonyesha baadaye, lakini nilivyokuja nina njaa, kwa hiyo natengeneza chakula mara moja. Na mimi mara nyingine kama nakuwa sijisikii kusimama kukaanga kila kitu, huwa nachukua mboga zangu nyingi kama hivi. Leo nimeweka maharage kwa sababu leo sitaki kula samaki. Leo nimeweka maharage kwa protein na mboga mboga na viazi na changanya, alafu naweka kwenye oven, vyote vinaiva moja kwa moja. Na hii viazi nimevichemsha kwanza kidogo ili vilainike, kwa sababu hizi mboga huwa hazichukuagi muda kuiva. Kwa hiyo kama dakika 20, dakika 15 zinakuwa zimeshaiva. Na nimeweka vitunguu swaumu, nimeweka majani ya giligilani, yani viungo ili kwamba vivutie, sio kama mtu anakula mboga za majani hazivutii. Kama mnavyoona, nimechanganya changanya tu mboga nyingi, kuna haya maharage machanga, kuna zukini, vitunguu nini. Ya vitamu vitakuwa. Kwa hiyo ngoja niweke kwenye oven alafu nije nile, maana njaa. Tangia asubuhi sijala hata breakfast. Kwa chakula kimeshaiva kama mnavyoona, kinapendeza, kina damshi, kinavutia na kitakuwa kina taste vizuri. Kwa hiyo hapa sasa ndo nachanganya changanyaga hivyo vitu, mboga mboga, yeah. Na niliweka mafuta kama vijiko viwili vya chakula kwa sababu mtu kupika bila mafuta chakula kileti ladha. Yeah, kwa hiyo vijiko viwili kabisa nimepima. Siku hizi napima nikiwa natumia mafuta. Unajua hivi kumimina mimina saa nyingine unaweza kuweka mafuta mengi, lakini ukipima inakusaidia kujua umeweka kiasi gani. Kwa nakuja kula hiki ndio chakula changu cha mchana, na kitakachobaki nitakiweka kwenye friji na ndo nitakuwa nakula. Yeah. Wapenzi, nimeweza kuiunganisha taa yangu na hiko hivi, na nitakuja kujaribisha kurekodi ikiwa natumia taa tuone itakavyokuwa. Yeah, lakini nimeitengeneza vizuri, kwa hiyo nipo proud kwangu mimi kwa kutengeneza kitu. Yay! Mtu unaweza ukarefusha, ukafupisha, na hapo mwanga nadhani unazima, unapunguza kama hivyo. Hivi. Au ukaongeza pia kama hivi. Yeah, na hivi kurefusha nafanya nini? Kwa hiyo ambacho nilikuwa nahitaji sana ni hii stand yake. Kwa sababu kuna rekodi video, unahitaji tu yani kamera au simu isimame ili uweze kurekodi video zako vizuri kama uko nyumbani. Kwa hiyo nimeipata. Na taa kama tuko tunarekodi video za kukaa.
So wapenzi, nilikuwa na rekodi video, nilikuwa nataka kujaribisha na nini yangu, hii ring light yangu taa. Hivi sasa hivi ndo naonekana jinsi ilivyo, ipo, si unaona? Naonekana hivi, lakini haipo, labda usiku nikizima naonekana niko hivi. Ipi nzuri? Hivi nilivyozima au hivi kiwepo? Yeah, so nimetoka kurekodi video yangu ambayo nitaipost kabla ya hii vlog, kwa hiyo hakikisha mnaenda kuiangalia hiyo video. Yeah. Yani leo ni rangi kama zote.
So nipo natengeneza keki, nataka nipelekee mama keki. Na nishawahi kutengeneza hii keki sana, nataka baadaye nije nipambe ipambe niwekee vitu, utaona baadaye itakavyokuwa. Lakini kama unataka kuona jinsi ya kutengeneza tu keki ya kawaida bila kuweka mapambo, nishawahi kuitengeneza, nitaweka hapo chini muweze kuiangalia kama kuna mtu anataka kuangalia pia. Yeah.
Za leo wapenzi, ni muda mrefu sija vlog actually, na sasa hivi nipo nataka kufanya face mask usoni mwangu kwa sababu huu uso umekuwa unazengua na sijafanya maski kwa muda. Unaona kuna vitu vyeupe huku, sijui kuna nini, yani uso wangu haupo sawa, na kuna mafuta natumia, labda inawezekana ikawa ndo tatizo, kwa hiyo nafikiria niache kuyatumia. Kwa hiyo hii maski yangu humu kuna Juisi ya kiazi mviringo, viazi tu vya kawaida vya kutengeneza chipsi, nimekikwangua kwenye kile cha kuangulia karoti, nikakamua nikatoa juisi kiasi kama vijiko viwili vya chakula, alafu nikaweka manjano, sio binzari, manjano, alafu nikaweka yogurt kijiko cha chai kama hiki kimoja, alafu nikachanganya hivi, ikawa mchanganyiko kama huu. Inasaidia sana kama uso wako haueleweki, kama una makovu, kuwa unafanya hizi maski mara kwa mara zinasaidia. Sio kama unafanya mara moja zinasaidia, hapana. Mara mbili kwa wiki, mara tatu kwa wiki. Na kiazi juisi yake ni nzuri sana kwa sababu inasaidia sana kama una makovu, kama una chunusi, jaribu, sawa. Na kama pia una mtindi, unaweza ukatumia maziwa ya mgando, sio lazima yogurt, hata maziwa ya mgando ni sawa. So tuone tunaweka kama hivi. Muda mrefu sijafanya hizi maski zangu jamani, nimezimisi. Leo nimeona nifanye, maana ngozi imekuwa haieleweki. Saa nyingine ngozi zinakuwa hazieleweki, so mtu basi kustress, unafanya tu mask kidogo, unafikiria ni vitu gani umetumia labda kwa mwezi au kwa wakati huo, kama ni sabuni, kama ni mafuta, kama ni lotion, unavibadilisha kama umetumia muda mrefu. Mimi lotion nimetumia muda mrefu na sitawaambia ni lotion ipi kwa sababu labda inaweza ikawa nzuri na nyie, kwa hiyo tuiache tu. Ndio hivyo, saa nyingine kunajaribisha vitu, inawezekana vingine vikakusaidia, vingine visikusaidie. Mimi ikiwa nafanya mask kama mnavyojua, napenda sana kutumia mikono yangu kwa sababu naona ndo inaweka kila mahali ninapotaka. So kama hivyo, nitaiacha ikae kama kwa dakika 20. Nikimaliza nasuuza tu na maji ya uvuguvugu, alafu basi iliyobaki nitaiweka nitumie kesho au kesho kutwa. Ikikaa kama siku mbili kwenye friji naimwaga. Kama una friji usitunze, mwaga afu kesho utengeneze nyingine au kesho kutwa utengeneze nyingine. Na kama una friji pima kiasi kidogo sana kwa sababu uso wako hauhitaji kiasi kingi. Na pia hii ni nzuri pia kama mtu na weusi sehemu yoyote kwenye kwapa, kwenye mapaja, unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo tusubiri dakika 20. So nimeshamaliza kusuuza maski yangu na maji ya uvuguvugu. Sasa napangusa kidogo kwa sababu nakuja kupaka hyaluronic acid, nadhani inaitwa hivyo, usoni. Inafanya ngozi kuwa nyororo na laini. Kama una ngozi ambayo iko kavu, na naijaribisha na siipaki kila siku, iko hivi. Hii hapa ndio hii acid inaitwa hyaluronic nadhani acid. Ndio nimekuwa napaka kwanza kabla sijapaka mafuta, na unapaswa uipake kabla uso wako hujakauka wote, yaani hujaishiwa na maji. Chukua kama hivyo. Sipendi kuweka hivi kwenye uso kwa sababu hii kinaweza kaingia bakteria na sio vizuri kwa ngozi. Nachukua tu kidogo alafu napaka usoni. Inasaidia kama nilivyosema ngozi kuwa laini, kwa sababu hii acid ngozi yetu haitengenezi, yani mwili wetu haitengenezi hii acid ya hivyo. Na kadri mtu unavyoendelea kukua, kama ngozi yako haipo laini, ndio unaanza kupata mikunjo ya hapa na pale, yani ile ya kustretch inaisha. Yeah. Kisha maliza kupaka hivyo, unapaka mafuta moja kwa moja. Na mafuta yangu ambayo unapaka usoni ni haya, yale ninayowaambia yameniharibu uso ni mafuta ambayo napaka mchana. Nilikuwa nikiyapaka kwa muda kwa sasa haya, na ni mazuri kwa sababu hayanitoi chunusi wala upele. Nadhani nitaendelea kupaka haya mpaka nitakapotengeneza mafuta yangu ya shea butter, kwa sababu nina shea butter kwenye friji, ila nilikuwa sijapata muda kuichanganya na mafuta mengine. Hivyo. So wapenzi, hii ndo maski yangu niliyojaribisha na nitaendelea kuifanya hadi vitu vilivyopo usoni viishe. Na saa nyingine inaweza kuwa ni hali ya hewa, kwa sababu huku kulikuwa kuna baridi, sasa hivi kumebadilika, kumekuwa kuna joto kidogo. Yeah. Kwa hiyo nitaona hivyo.
So nipo natengeneza chakula cha usiku. Sasa hivi imeshakuwa usiku sana, ni saa 3 na nimeshajikataza kula usiku sana, saa nyingine mtu nasahau. So hapa kuna mboga za majani ambazo ni pilipili hoho nyekundu na ya yellow na vitunguu na vitunguu swaumu na nyanya na karoti. Nimevikatakata nikaweka kwenye oven kama dakika 20 hivi. Kwa hiyo nataka kuvisaga.
Alafu nikishavisaga nitengeneze kama sauce ya pasta. Ya, kwa hiyo nataka kupika pasta. So nimefikiria nitengeneze kama cream cream hivi. Mimi kwa sababu situmii cream ya maziwa, yani ya kawaida ya ng'ombe, nitatumia tu nazi. Nishawahi kujaribisha kusaga hivi hizi mboga za majani ikawa kama ukrimu fulani hivi mzuri. Nataka nijaribishe nione kama inaweza kufaa kwa pasta. Kwa hiyo ngoja niweke humu nisage na mashine alafu tuone. Mnavyoona zile mboga zangu zimekuwa hivi nzito na nzuri na zinavutia. Ndio maliza kuzisaga, na kabla sijasaga niliweka maji kidogo ili iwe rahisi kusaga. Na hapa nipo na kanga uyoga na zukini, na unaweza ukaweka kuku au nyama kama utapenda. Mimi nafanya tu mboga za majani kwa sababu ndo napenda, au kuweka tu maharage, kuweka kunde, ukaweka yani vyote vile unavyotaka wewe unaweza ukafanya. Kwa hiyo nataka nikange hapa ziive kidogo hizi, alafu ndo niweke hii sosi. Kishamaliza kuweka pasta hizi hapa, niko nazipika pembeni. Kama mnavyoona nimeweka nazi, na nazi yangu ni ya kopo hii hapa. Unaweza kuweka tu nazi yoyote, au unaweza kuweka cream kama nilivyosema ukitaka, kama unatumia maziwa, au kuweka nazi pia inakuwa ina ukrimu wake, unaona. Na nilikuwa nina njegere, hizi njegere changa kwenye freezer, nikazichanganya humu hivyo kwa mbali. Kwa hiyo hapa nitasubiria kama dakika 10 au 5, kishaiva vizuri tapakua kula. Inaonekana vizuri. Chakula changu kipo tayari. Karibuni chakula wapenzi. Na ni kitamu actually, nimeshaonja. Kwa hiyo jaribisha kupika hivi kwa familia yako au kwako wewe mwenyewe. Weka vyovyote unavyotaka wewe, itapendeza pia. Yeah.
Nashukuru sana wapenzi, kama umefika mwisho kwa kuangalia hii vlog yangu. Mungu aendelee kukubariki, na kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, na ukisha subscribe unabonyeza kakengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale napokuwa natoa video. Natoa video kila wiki, kwa hiyo hakikisha usikose vlog au video yoyote ile. Usisahau kulike, usisahau kucomment hapo chini maoni yako, unataka nini kwa wakati mwingine, nifanye nini kwa wakati mwingine. Video zinakuja, msijali wapenzi, sawa? Kwa hiyo ngoja mimi nikale chakula changu sasa hivi, alafu niangalie seria yangu, alafu nikalale baadaye, kwa sababu kesho asubuhi naanza kazi na napenda kulala mapema, kulala hata masaa 6 nikiwa naenda kazini, inasaidia mtu kufocus ukiwa kazini. Kwa hiyo kwaherini na siku nyingine.